Deal na hao mapolisi. Unajua mimi sipendi ujinga. Nilipigiwa simu na Sheila.
Oh, we ni polisi wa nini wa Embakasi?
Yes, Embakasi Police Station.
Oh.
I have a right to talk.
Yes, you
Hata wewe as a Kenyan you have a right to talk. So I'm saying what is in my mind. Sasa ningekufa nayo.
Tukole Sheila Kelly. Yes. Yeye ndiye anajifanyanga hizi prankiwa.
Oh, yeye ajui hii nini story. Ah.
Eh, shi sasa.
Poa.
Eh, ukoje?
Ati?
Uko aje?
Niko poa.
Eh, mimi nimejipata kwa ngori hapa wa.
Mm.
Kuna mtoto fulani, kuna demu fulani mimi nilipata kumbe ni mtoto bana. Alinidanganya hata kwa 22 years.
Eh.
Sasa kumbe ako na mimba. Mimi niko kwa nyumba tu wamenitrace. Wamekuja wamenichukua. Sasa ndio tuko hapa nao kwa gari, nimetry kukureach nika call back in.
Eh.
Eh, sasa huyo askari alikuwa anasema kuna vile anaweza nisaidia tusifike station, like tukifika station itakuwa story ingine.
Eh.
Sasa ndio nikafikiria maybe kama unaweza ongea na yeye tu at least uone kama anaweza kuelewa tu wasinifikishe huko haki.
Sasa msichana yako na mimbako?
Eh, wanasema ako na mimba juu ako na mamake, alafu the mama anasema ati kama sitaki kufungwa basi nimuoe, nioe huyo msichana.
Na si umuoe tu, si ni story kidogo tu hiyo.
Ai, sasa si wewe uongee unaweza ongea nao maybe tuone kama watakubali tu aki please.
Na uko wapi sahi?
Niko kwa gari yao wamesimamisha mahali juu nimewaomba tu nikawaambia niko na sister yangu nataka kuongea naye.
Nyo.
Naweza mpatia simu?
Sawa.
Ni nani huyu?
Sister yangu.
Sistako?
Yeah.
Hello?
Ingilia hapa, ingilia hapa. Hello.
Yes, habari yako?
Eh, alafu tunaingia kwenye gari imeingia hapo. Hello.
Yes.
Hello. Tunaingia na ile gari inaingia. Hello.
Yes.
Yes.
Yeah, habari yako?
Nzuri.
Eh, umesikia venye kijana amekuelezea?
Yeah, amenieleza.
Sasa huyu ni mahabusu. Huyu tunapeleka station. Tunaenda kufunga hiyo. Sasa amekwambia hiyo defilement, hiyo ni defilement. Unajua mtoto si hajafika hata 18 years. So that case ni kesi ngumu sana. You get it?
Yeah.
Yeah, so mimi nilikuwa na option yangu naweza msaidia.
Yeah.
E, ningekuwa na option yangu naweza msaidia. So me I don't know sasa wewe ni nani kwake?
Mimi ni kama dada yake wa ni upande wa ngoja niseme baba na baba ni mandugu.
So ni upande wa maternal or paternal? Sorry?
Yeah?
Maternal side.
Yeah.
Okay. So unasaidia kijana aje before nimfikishe station mimi?
Sasa si wewe unafaa kuongea, unasema.
Okay. This guy, wewe unajua kesi juu inahitajika inajenga karibu 100,000. But mimi
Ati unasema?
100,000.
Ati nini 100?
Akifika station ni 100,000. So mimi I have niko na plan B, I can assist the guy.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Yes. So niko na wenzangu watatu, unajua there is a DCI, we are DCI wenye tulikuwa tuna track yeye.
Mhm.
Yeah, ndio tumempata sasa hapa kwake, tumemchukua, tuko na the mother here, the girl, tuko na yeye hapa.
Mhm.
Yeah, so tunaweza elewana tu, you give something small then we let the guy go, then tumalize hiyo maneno.
Sasa mlikuwa mnasemaje?
Can you manage 10,000 tumalize hii shughuli sahi sahi right now?
Sasa 10,000 nitoe wapi?
Oh, so unaniuliza mimi eh?
Of course I have a right to say.
Okay, tukutane mbele, tukutane mbele. If you have a right to say.
I have a right to talk.
Yes, you
Hata wewe as a Kenyan you have a right to talk. So I'm saying what is in my mind. Sasa ningekufa nayo.
Nyeri niulize tu.
So venye nimesema 10,000.
Hata kama we ni afisa, sometimes you have to understand someone. Mi nimeuliza tu hiyo 10,000 nitoe wapi, waelewa?
Okay, so
So a good person should tell somebody, okay, hivi ndo kunaendanga, hivi ndo kunaendanga. Juu mi ni kitu imenikuta abrupt.
So nakuomba hivi usinikeleleshe please. Niongeleshe.
Sikukeleleshi.
Listen, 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 listen to me. Wewe una manage ngapi? Una manage ngapi?
Kitu naweza manage.
Yes.
Hebu niangalie. Vicky. Hello.
Yes.
Hebu hold on tu kidogo hapo. Nani Vicky? Hebu ita Vicky hapo tu.
Yes, hello? Yes? Can you hear me?
Hold on kidogo.
Murere muri.
Venye niko hivi. Unaona venye niko hivi?
Eh.
Mimi nimeshikwa, nimepatia mtoto wa 16 years mimba.
Wow.
Huyu jamaa anataka 10,000. Kazini yangu anatuma 10,000.
Lazima zitumwe saa hii.
Saa hii amesema nipatie,
Na kurudisha tunarudisha 8,000.
amesema nipatie tu 10 minutes. Naituma saa hii.
16,000.
Ni 10.
Eh.
Tumecall Sheila. Sheila amejaribu kukuja juu. Na Sheila anakuanga anakulipua.
Eh. Eh.
Jamaa amemwambia wewe tupatane mbele.
Sasa wanaongea kama Oh.
Kama askari. Mimi nikiongea mimi nimehurumisha. Yaani mimi Sheila unajua empatie simu.
Eh.
Wewe unaweza manage.
Na huyu mwingine ni nani?
Huyu ni Sheila.
Oh, huyu tu ni Sheila.
Alafu sasa wa kwanza huyo kazini yangu amesema tumpatie 10 minutes.
Eh.
Jamaa akamwambia 10 minutes bana, tuko na vitu mingi za kufanya.
Eh.
So ng'ang'ana zikuwa 5. Ati is okay, is okay.
Nende baruma.
Ni Fool's Day. Leo ni Fool's Day, ni wapumbavu.
Ni police day, ni police day.
Barua zile.
Sisi leo ni Fool's Day. Nani aliwaambia mtume pesa? Sheila amejaribu, unajua Sheila atakangi atu hatunampeleka hivyo.
Mm.
Eh.
Amejaribu kukuja juu. Jamaa amemrudisha mbio mbio.
Akakul.
Okay, unasema nijue cha kufanya. Tukutane mbele.
Akaloka.
Chini. Ati okay, mtu anauliza basi na okay, uko na ngapi? Bwana, kumbe napendwa bwana. Mafans.
10,000 nitoe wapi?
Bana, 10,000 nitoe wapi na ni kitu imenipata sasa?
Mm? Guys, guys, watch to the end, guys.
Kali, kali. Acha tuone kama zinatumwa.
Ah, tunaonyesha text hapo.
Ah, 10,000 tunatuma bana.
Leo ni Fool's Day bwana.
Tunakula hapa nyama by the way.
Wakituma 10,000 jamaa
Haturudishi zote.
Yeah,
ametucall, guys, give me some minutes na struggle kutoka kwa bank, like I'm transferring the money kidogo,
Eh.
Mm.
mnipatie tu 10 minutes please.
Na hiyo 10,000 ungemuomba 10,000 hivi, hawezi kupea.
Wewe na hiyo 10,000 haiwezi atakwambia.
Hawezi kupea. Mimi I know.
Naambia mazee bro.
Ukiomba mtu 10,000 hivi hawezi kupea. Mtu anatakanga kusaidie ukiwa kwa shida.
Ndio huyo mtu anacall. Huyu ni nani? 12 12. Shika.
Hello.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Hebu kuna kesi nasikiza nasikia kutoka hapo, kuna nini sielewi.
Ni nani?
Hello?
Naongea na nani?
Mary.
Mary mgani?
Nahusika na huyo kijana wako hapo, nasikia story ya huyo kijana wako hapo.
Mimi ndio huyo kijana.
Yes?
Mimi ndio huyo kijana.
Uko wapi sahi?
Mimi niko kwa ndege saa hii fedha. Naongea na Mary mgani?
Kwa ndege fedha? Ni askari?
Mhm.
Sijafika police station. Nani amekupigia simu?
Nilipigiwa simu na Sheila.
Okay.
Yes, kunielezea mambo kuwa uko kwa polisi, sijui kuna nini na nini, so I want to know police station gani nije.
Oh, we ni polisi wa nini wa Embakasi?
Yes, Embakasi Police Station.
Oh, ni sawa. Sheila ajui leo ni Fool's Day. Tulikuwa tunamchezea. Pole, pole.
Sawa.
Yakhala khusundenjeria.
Guys, Sheila, Sheila, Sheila wewe ni mjinga.
Mpaka Yesu ubasete ulakana uli nowetsa wikhala.
Ah, ni huyu madam nishaongea na madam anaitwa Mary.
Oh.
Kuna jamaa alikuwa amekataa kuturudishia do.
Mm.
Tukati, bana nimetetemeka.
Shila alakhunyakula uka.
Hebu mpigie simu muone.
Ngoja mwenyewe atampigia hapo akupigie. Si huyu askari atampigia. Ambia wewe ni Fool's Day wewe wanakufuru.
Eh, na sasa wewe ni Fool's Day wanakufuru. Acha ni call Sheila. Ah, Sheila ni mjanja bana.
Ngoja akupigie.
Hmm? Ah, hiyo ni mjanja.
Ngoja na namwambie kwanza.
Ah, Sheila ni mjanja, si ndio?
Hello.
Eh, shi.
Nasema aje?
Eh, kwani umefanya aje?
Si kuna polisi inafaa deal na hao mapolisi. Unajua mimi sipendi ujinga.
Eh, Sheila jameni, hata Fool's Day mama huwezi tuma 10,000 iachiliwe jameni. Eh. Wa?
Acha nifike hapo nipigie.
Eh, wewe ni mjanja sana. Wa?
Ah, hiyo ni mikora.
Ayo ni mkora huyu.
Hiyo jina nimesaba sabaka chini ina.
Eh.